Wataalamu wa mambo wanasema utajiri umefichwa ndani ya vitabu. Maarifa na hekima za mamilioni ya watu yamehifadhiwa katika vitabu. Hivi sasa kuna vitabu vya kila mada unayohitaji, hata jinsi ya kunywa maji. Yawezekana hata hapo nyumbani kwako kuna vitabu fulani unavisoma au umeviacha vikae kabatini kwa matumizi ya baadaye. Licha ya uzuri wa vitabu hivi, ni ukweli kwamba si kila kitabu unatakiwa kukisoma. Kuna vitabu huweza kusababisha mambo ambayo hutaweza kustahimili na pengine yakaharibu kabisa maisha yako. Hivyo leo kupitia Ngendo TV nimekuandalia vitabu kadhaa ambavyo usijaribu kuvisoma. Ni vitabu hatari zaidi duniani. Kabla hatujaenda katika orodha hii, na kukaribisha kujiunga na chaneli hii kwa kubonyeza neno subscribe, lakini pia alama ya kengele pembeni yake. Pia ungana nasi kupitia mitandao ya kijamii kwa jina la Boni Zaveri. Msimuliaji wako ni mimi Justin Shedi. Sasa twende kazi. Najua unataka kufahamu kuhusu vitabu hivi, lakini kama ilivyo kawaida yetu, wacha nikupitishe katika mambo muhimu yanayohusu vitabu. Hivi sasa unaweza kusoma vitabu kwa njia nyingi. Inaweza kuwa kwenye simu kupitia ebook, au unaweza kusikiliza kama audiobook, au ukasoma kama karatasi. Asante kwa teknolojia. Lakini je, vitabu vya zamani vilikuwa na muonekano gani? Aina ya kwanza ya vitabu ilikuwa katika magombo, kwa kimombo unaweza kuita scrolls, na vilipatikana katika Misri ya kale na inaaminika si chini ya miaka 4000 iliyopita. Magombo yalitengenezwa kwa mimea inayotambulika kama mvunjo au waweza kuita papyrus plants. Urefu wa gombo moja lililokunjuliwa ilikuwa ni futi 14 hadi 50. Vitabu vya aina hii vilitumika sana huko Mesopotamia pamoja na Ninawi. Kwa kuwa mavunjo yalikuwa yakipasuka kwa urahisi, hivyo iliwalazimu watu kutafuta teknolojia mpya ili kuepukana na adha hiyo. Na ndipo wakati wa utawala wa dola ya Kirumi, ambapo ni mwaka 625 kabla ya kuzaliwa kwa Kristo hadi mwaka 476 kabla ya Kristo, Warumi walitengeneza vitabu aina ya codex ambavyo vilikuwa vinafunguliwa kama vitabu vya hivi leo. Kwa wakati huo, vitabu vilianzishwa ili kutunza kumbukumbu za mambo mbalimbali ya kiutawala kwa ajili ya shughuli za kidini pamoja na mambo mengine ya kisiasa. Licha ya kuwa kuna maelfu ya vitabu yenye faida kwa wasomaji, kuna vitabu vinadaiwa kuwa hatari sana kwa sababu vimeandika siri nzito za kutisha juu ya mambo fulani. Hivyo leo nimekuandalia orodha ya vitabu vitatu hatari zaidi duniani na nimekuelezea na kile kilichoandikwa ndani yake, na nina imani mwisho wa siku utakuwa na maoni ya kuniandikia katika sehemu ya comment. Basi twende katika orodha yetu. Namba 1, The Grand Grimoire. The Grand Grimoire wakati mwingine hujulikana kama Joka Jekundu au Injili ya Shetani. Kitabu hiki kinadaiwa kiliandikwa na Honorius wa Thebes na inadaiwa kuwa alikuwa akiongozwa na shetani mwenyewe wakati anaandika kitabu hiki. Ni kitabu kisichopatikana kwenye maktaba za kawaida kutokana na maudhui yaliyo ndani yake. Inaaminika kitabu hiki kiliandikwa katika karne ya 16 kwa lugha ya Kiebrania, huku wengine wakidai kuwa kiliandikwa kwa lugha ya Kiaramu. Mtazamaji wangu, hiki ni moja ya vitabu vya uchawi tena vya kutisha vilivyowahi kuwepo duniani. Kitabu hiki kinadaiwa kuwa na maelekezo ya kuwaita majini na mashetani. Kitabu hiki kinadaiwa kumpa msomaji maelekezo ya kutengeneza hirizi mbalimbali za kichawi na maelekezo mengine ya kichawi. Kinaeleza namna ya kufanya makafara na hata matambiko ya kuita viumbe visivyo vya kawaida kama vile malaika na shetani. Zaidi ya hayo, kitabu hiki kinatajwa kuwa na mbinu za kuwaita wafu na kuwatumia unavyotaka kwa shughuli mbalimbali za kishetani. Inaelezwa kuwa mambo yanayoelezwa ndani ya kitabu hiki hukupa uwezo wa ajabu hata kumfanya mtu ayeyuke, yaani atoweke katika mazingira ya kutatanisha. Aidha, imeelezwa kuwa kuna baadhi ya kurasa zinatoa maelekezo jinsi ya kumuita shetani mwenyewe na kuongea naye. Kutokana na maudhui yake ya kutisha, kitabu hiki kimefichwa na inasemekana kimehifadhiwa huko katika maktaba ya siri iliyoko Vatican. Namba 2, The Book of Soyga, The Book That Kills. Ukiachana na kitabu nilichokuelezea hapo mwanzo, kitabu hichi cha pili ni zaidi ya hatari. Inaaminika kitabu hiki kinabeba siri za kishetani, huku ikielezwa kuwa ukikisoma kitabu hiki utakufa baada ya miaka 2.5. The Book of Soyga kilikuwa kikimilikiwa na mwanahisabati wa Kiingereza, mnajimu na mwanafalsafa wa uchawi ambaye alikuwa mshauri wa Malkia Elizabeth wa kwanza aliyetambulika kwa jina la John Dee.
Mtu huyu anadaiwa kukisoma kitabu hiki kwa muda mrefu, japo alishindwa kutatua mafumbo yaliyopo mwishoni mwa kitabu hiki ambacho kina kurasa 197. Hata hivyo, kurasa zake za mwisho zenye majedwali 36 ndizo zenye kuvutia zaidi, lakini wataalam na teknolojia zao wameshindwa kung'amua fumbo hilo. Baada ya John Dee kufariki, inaripotiwa kuwa kitabu hicho kilitoweka. Nakala yake iligunduliwa tena mnamo mwaka 1994. Baadaye, wataalamu wa siri na mambo ya uchawi walichukua jukumu la kufafanua kurasa 36 hizo za mwisho. Majedwali yaliyopo kwenye kitabu hiki hadi leo imeshindikana kujua yanamaanisha nini, huku wengine wakiamini kuwa malaika mkuu ambaye ni Mikaeli pekee ndiye anayeweza kufafanua majedwali hayo. Namba 3. Codex Gigas, kitabu cha Shetani. Kitabu hiki kinaaminika kuwa Biblia ya Shetani. Inatajwa kuwa kiliandikwa na Shetani mwenyewe. Maajabu ya kitabu hiki ni kuwa kimebeba tafsiri ya Biblia yote, kisha kinajumuisha na maandishi mengine ya kutisha. Kwenye kitabu hiki kuna matukio ya kihistoria yanayoshangaza, huku katika kurasa zake 10 za mwisho kinadaiwa kuwa na maelekezo namna ya kujikabidhi kwa Shetani mwenyewe na kuwa muumini wake. Codex Gigas kinatajwa kuwa kitabu cha ajabu duniani, kwani ni kitabu pekee chenye uzito wa kilo 74 kikiwa na kurasa 320, huku kurasa 10 zikinyofolewa kutokana na maudhui yake ya kutisha. Inaelezwa kuwa kwa nyakati hizo ingemchukua mwandishi miaka 20 kukikamilisha kitabu hiki, lakini jambo la ajabu ni kuwa inaaminika kitabu hiki kiliandikwa kwa usiku mmoja. Swali linaloweza kuwa kichwani kwako ni je, Shetani aliandikaje kitabu hiki hadi kikawafikia wanadamu? Wanahistoria wengi wanaamini kwamba kitabu cha Codex Gigas kiliandikwa na mtawa aliyeitwa Herman the Recluse ambaye alipaswa kuuawa kwa kuvunja viapo vyake vya utawa. Lakini usiku ambao alipaswa kuuawa, mtawa huyo alisema angeandika kitabu cha kustaajabisha ambacho kingetukuza makao ya watawa, naye akaanza kuandika kitabu hicho usiku huo huo. Baada ya kuanza kuandika, mtawa huyu aligundua kwamba hatamaliza kitabu kwa muda alioahidi, hivyo akapiga magoti na kuomba msaada, lakini hakumwomba Mungu, bali alimwomba Lucifer mwenyewe amsaidie kwa makubaliano ya roho yake. Kifupi, Bwana Herman aliuza roho yake kwa Shetani, na ndipo kitabu hiki kilikamilishwa kwa usiku mmoja tu. Kama ishara ya shukrani, Herman aliongeza picha ya Shetani kwenye kitabu hiki cha Codex Gigas. Kitabu hiki na maajabu yake kimefichwa na watu hawatakiwi kukisoma hata kidogo. Kimehifadhiwa katika maktaba ya mfalme huko Sweden. Asante kwa kutazama video hii na imani umejifunza jambo, lakini nikukumbushe kujiunga nasi kwa kubonyeza neno subscribe kisha alama ya kengele pembeni yake. Lakini pia usiache kutupa maoni yako kwenye sehemu ya comment. Katika mitandao ya kijamii tunapatikana kwa jina la Boni Xavery. Asante na tukutane tena kwenye video nyingine.